Eldas Member of Parliament Dr. Adan Keynan on Monday led a tree planting exercise at El-Nur Town in Eldas constituency, where over 3,000 trees were planted in a bid to greenify the town and cope against the adverse effect of climate change.
Mnajua sisi tukiwa wananchi ama wakazi wa sehemu wakilishi wa Eldas, hiyo kazi tumejivunia sana, tumefanya, tumebadilisha vile sehemu zingine zetu kwa wakati huu. Katika ukienda kwa miji mkuu ya Eldas kwa safari hii vile inakaa iko tofauti. Tungependa pia ifanyike katika kila sehemu katika mwakilishi wa bunge wa Eldas.
The exercise, which was sponsored by Equity Bank Foundation, Kenya Forest Service, Department of Environment, Wajir County, in collaboration with ADAN KEYNAN Foundation, is aimed at achieving 60% forest cover in the constituency.
Sisi kama Equity Bank tumejitolea kupanda miti Kenya mzima, si hapa tu Wajir. Hapa Wajir County tumepanga kupanda miti 8,000, na kati ya hiyo miti 8,000, 2,000 itapandwa hapa Eldas kwa kusaidiana na ADAN KEYNAN Foundation.
Speaking at the event, County Forest Commander Mama Ambia warned locals against deforestation and instead urged them to protect the environment.
So wakaaji wa El Nur, tafadhali mchunge hizo miti. Miti ni uhai. Angalia, hakuna mtu amesimama kwa jua, kila mtu anatafuta mahali iko shade. Mchunge hizo miti, na wenye wanakata kuni, tunaonaga punda mingi inatoka upande hii ya juu kwenda kutafuta kuni kuleta upande hii ya town. Tafadhali msikate miti ile iliyo hai.
The lawmaker asked the residents to protect the trees planted and that it's every individual responsibility to ensure the trees grow as a measure to conserve the environment.
Mwalimu ya primary, zile miti tumepanda huko, wewe ndio unaangalia. Ule ya secondary ni namna hiyo. Nimeona dada yangu hapa ya town, inaitwa nini, ward administrator, najua iko shida, uangalie hizo miti.
The program will see more than 5,000 trees planted in different parts of Eldas constituency. Adan Jele reporting for Alpha TV, Wajir County.